Tutazuia nchi yetu kuendelea kuwa na bunge la chama kimoja kwa miaka 5 mingine. Tutazuia nchi yetu kuendelea kuwa na bunge kibogoyo kwa miaka mingine. Ndio maana ACT Wazalendo viongozi wake baada ya kukaa na kutafakari na kuona hali halisi ya nchi ilivyo, wakasema hapana, hakuna kutundika daruga, twende tukapambane na CCM kwenye vituo vya kupigia kura, twende tukapambane na CCM kwenye maeneo ya majumuisho ya kura, kwenda kupambana na ngedere. Tusiwaache CCM kwenye uchaguzi peke yao, twende tukapambane nao, twende tukalinde kura. Ndio maana tunasema Oktoba linda kura, na kuondoa ukibogoyo wa bunge na kuondoa nchi yenye bunge la chama kimoja. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunaondokana na bunge butu. Ni wajibu wetu kwenda kupambana. Ndio maana ACT Wazalendo inawaambia watu wa Tabora na kuwaambia Watanzania wengine kupitia operesheni Majimaji, operesheni ya siku 30 za kupambana, kuwaamsha watu kwamba twendeni tukapambane na hawa watu kwenye sanduku la kura. Twendeni tukahakikishe kama ambavyo wazee wetu walivyopambana na mkoloni. Jana makamu mwenyekiti wetu wa chama alikuwa Kigoma, akahadithia kuhusiana na Majimaji na namna wazee wetu walivyounganisha watu ili kupambana dhidi ya mkoloni. Hivyo navyo ndio sisi ambavyo tunapaswa kufanya. Tunapaswa kwenda kuhakikisha tunajenga bunge la kiuwajibikaji, kuiwajibisha serikali. Hali ya maisha yetu sasa hivi ni ngumu. Hali ya umaskini kwenye nchi yetu imeongezeka, imekuwa ni mbaya sana. Sasa hivi tuna takribani watu milioni 70, idadi ya watu wa Tanzania milioni 70, watu milioni 26 wanaishi katika dimbwi la umaskini, umaskini wa kutupwa, umaskini wa kutokuwa na uhakika wa mlo mmoja kwa siku, umaskini wa matumizi ya chini ya shilingi 1,600 kwa siku.